Dodoma. Dodoma sasa ni makao makuu ya nchi yetu. Dodoma sasa ni jiji. Na ningependa kabisa kutoa ushauri kwa Wizara ya Maliasili na Utalii. Makao makuu ya nchi yanastahili kuwa na hifadhi kubwa. Kwa hiyo nashauri Dodoma ipewe hifadhi, ianzishwe hifadhi kubwa inayoendana na heshima ya mkoa huu, lakini heshima ya jiji hili. Pamoja na hayo, tufikirie kuanzisha eneo kubwa la msitu, yani park, ambayo miji mingine mikubwa wanayo. Berlin wana paki kubwa sana ya Tiergarten. Sasa imefika mahali Dodoma pia tuwe na paki kubwa sana, ili mji huu na eneo hili lilingane na hali na hadhi ya mji. Tunaomba hifadhi kubwa ianzishwe katika mji wa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda pia kuchangia eneo jingine, na hili ni kuhusu utalii.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Taarifa, Mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa mbunge anayechangia kwamba Kondoa tayari tuna hifadhi mbili, tuna hifadhi ya Mkungunero ambayo ina wanyama wote na tuna hifadhi ya Swagaswaga nayo pia ina wanyama wote. Na pia pale Kondoa tuna eneo ambalo tumelitenga ni kubwa kwa ajili ya hichi anachokiongelea Mheshimiwa mbunge. Wizara inaweza ikachukua ikatengeneza hiyo paki kubwa na Dodoma ikawa ina eneo kubwa ambalo litakuwa ni kivutio kwa waheshimiwa wabunge na taifa kwa ujumla. Asante.
Mheshimiwa Profesa Palamagamba, unaipokea hiyo taarifa?
Naipokea taarifa hiyo, lakini naiboresha. Huko ni mkoa wa Dodoma, lakini Dodoma ni kubwa, ni pamoja na jiji la Dodoma. Kwa hiyo naipokea hiyo taarifa, lakini naongezea jiji la Dodoma. Na lilikuwa maarufu sana kwa tembo, na ndio maana linaitwa Dodoma Idodomia. Maana hapa tembo walikuwa wanazama, na njia yao ndio leo university hii ya UDOM. Ndio maana mara nyingi hurudi kuja kusalimia maeneo walioishi miaka na miaka ya nyuma.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.